Jambo ninaloweza kulisema ni kuhusiana na taasisi yetu ambayo kama mnavyoisoma Jamiatu Akhlaqul Islamia, taasisi ya tabia njema za Kiislamu ambayo kwa hulka na mienendo yake ni kuiga mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Tunafanya haya kwa sababu ni sehemu ya mafundisho. Kumtembelea mgonjwa kuna fadhila kubwa, na kumsaidia mja yeyote yule kuna fadhila kubwa, kumtia furaha mtu ambaye ametatizika. Nachoweza kuwaomba tena, muendelee kutushika mkono, muendelee kuwa nasi, kwa sababu sisi tunasaidia jamii bila kujali dini zao, bila kujali itikadi zao, bila kujali rangi na wala bila kujali kabila zao. Tukienda Muhimbili pale, watu wote, dini zote, hatuendi kumuuliza mtu jina lako naitwa nani ili tuweze kukuhudumia. Tunachokifanya sisi ni kuuliza una changamoto ipi ambayo kama iko ndani ya uwezo wetu basi tunaifanyia kazi kwa kutafuta sadaka kwa waumini, kwa watu mbalimbali ambao wako tayari kutusaidia. Jamani, wanaotusaidia si katika imani yetu peke yao. Kuna watu wanakuja kutoka dini tofauti, wanatoka wanakotoka, ili mradi wamekuja Muhimbili, wameona, wameridhishwa na kile tunachokifanya, wanakuja na sadaka zao, wanakuja mpaka ofisini kwetu Jai Muhimbili pale Magomeni, usalama karibu na kwa Dick Sound, wanaleta unga, wanaleta sukari, wanaleta maziwa. Lakini mtu akikutajia jina lake anakuambia mimi nimeguswa kwa kile mnachofanya nini, mnachokifanya. Kwa hiyo tunashirikiana na jamii inayoelewa maana ya kusaidia watu waliotatizika. Lakini vile vile tunaishukuru hata hospitali yenyewe tunakofanyia kazi, tunakofanyia ibada hii, tunapata ushirikiano mkubwa kwa kujua nani ana changamoto ya kweli, kwa sababu haya mambo mnapokuwa mnayafanya, kuna na wengine wanapitia humo ambao hawana changamoto kutaka kusaidiwa wakati wao hawana shida. Lakini kupitia ustawi wa jamii tumekuwa tukifuatilia mgonjwa anakotoka, changamoto yake, je, kweli ana uwezo, then tunafanya nini? Tunamsaidia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa mara ya kwanza leo vyombo vya habari, social media zote zilizokuja hapa, mimi na imani taarifa itafika mbali, mtaweza kuwafikishia Watanzania, wataendelea kujua nini tunachokifanya. Na tumekuwa tukifanya hata kambi za matibabu. Mpaka sasa hivi tumefanya kambi za matibabu zisizopungua 15. Kwa maana tulianza na Zanzibar, tukaja Kigoma, Mwanza, Morogoro, Tanga, Pemba huko na Bukoba, sehemu nyingi ambazo tumefanya kambi za matibabu. Na kambi hizi zinafanyika bure kwa kutumia madaktari bingwa na mabingwa bobezi ambao wanajitolea kwa muda wao kwa ajili ya kwenda kuwatibia wananchi ambao huenda wasingeweza kupata uwezo wa kwenda kwenye hospitali za rufaa. Ndugu zangu, nina mengi lakini muda hautoshi. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru waandishi wa habari. Tunawaomba mtufikishie taarifa hii kwa wananchi waweze kushikamana na sisi katika kuisaidia jamii, kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumsaidia mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuboresha afya nchini. Amejenga, nyinyi nyote ni mashahidi, hospitali nyingi mikoa na wilaya na kwenye halmashauri zote zimejengwa, ambapo na sisi tuna vituo zaidi ya 57 nchi nzima kwa ajili ya kuisapoti serikali yale inayoyafanya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena wageni wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia, Aendelee kuwapa moyo wa kutusaidia. Jamani waumini, msifikiri kwamba sisi ukileta kilo 1 ya sukari, nataka niwape tathmini ndogo jamani kabla ya kumaliza. Sisi kwa siku mmeonyeshwa pale kwenye video, nafikiri mmeona chupa za uji zisizopungua 100. Kwa siku tunatumia karibia kilo 12 za sukari, tunatumia maziwa ya Asas, tunatumia karibia boksi 3 kwa siku ambazo zina pakti 12. Tunaweka lishe mle ndani. Kwa hiyo ni kwamba tunahitaji sana watu waendelee kutusapoti, kwa sababu kupika kila siku uji wenye ujazo wa chupa 100 mpaka 90 sio gharama ya kawaida, ni gharama kubwa ambayo tunaitumia. Lakini kupitia nyinyi ambao leo mmekuja na wengine ambao hawakupata nafasi, kupitia magrupu yote ambayo tunayo, tuna magrupu matatu. Hayo magrupu aliyoyataja, Jai Memba, Jai Sadakati, kuna grupu lingine linahusika na kulipia tu bili za wagonjwa. Ili grupu aliyosimama hapa Madam Nasra hapa kuzungumza ni grupu ambalo linahusika na masuala ya jikoni, kukusanya kila baada ya siku 10 vinahitajika vitu visivyopungua vya milioni karibia 2. Kila baada ya siku 10 vitu vinaisha, vinanunuliwa, lakini pesa zote zinatokana na sadaka kwa wagonjwa group. Kuna grupu jingine ni kwa ajili ya kuangalia wagonjwa wanapokuwa wanataka kusafirishwa, vifaa vingine, vifaa tiba. Lakini tunashukuru kama CRDB wamekuwa kila mwezi wakitupa Pampers. Tunashukuru wanatupa Pampers, wanatupa vifaa tiba kila mwezi visivyopungua vya milioni 5, milioni 4. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amuhifadhi Bakhresa Group, amekuwa maji katoni 500 ambapo zinapoisha analeta zingine, zikiisha ndani ya wiki, mkija Muhimbili tunakuwa tumeziweka pale msikitini. Ni sapoti ambayo anatuletea maji ya kunywa kila alikuja mwenyewe au watendaji wake wakaona tunachokifanya, akasema hii taasisi tuishike mkono, analeta maji. Tunatangaza kwa watu wengine, hao wote mnaowaona kila mmoja ana jambo. Muhimbili Moi bila kukubali kwamba tufanye hiyo kitu tusingeweza kuingia. Ndio maana tunaweka kama partner wetu tulionao. Amana Benki wamekuwa wakitusaidia. Unanielewa? Kwa hiyo wote tulioandika hapa, kila mmoja anatusapoti kwa nia, tungeweza kuandika kila mmoja kwa wakati wake, lakini kusema ule ukweli ni orodha ndefu ambayo tunawashukuru na tunaendelea kuwashukuru nyote. Waandishi wa habari, Mwenyezi Mungu awahifadhi kwa kutenga muda wenu kukaa na sisi tangu saa 10 mpaka muda huu tuko na nyinyi. Na baada ya hapo naomba nilete ripoti kwenu ya kile ambacho tumekikusanya na ahadi pamoja na keshi ambayo tumeikusanya. Tuna mambo mengi ambayo tunatamani kuyafanya, lakini kwa mwendelezo huu na imani tutaweza kuyafanya kwa kushirikiana na nyinyi wadau ambao mnajitolea kwa ajili yetu. Jamani, mfanyakazi yoyote ambaye anajua anaingia ofisini saa 1:30 anaweza akaja Muhimbili saa 12 mpaka saa 1 kasoro, akaenda akatembelea wagonjwa, akashirikiana na sisi kugawa uji katika maeneo yote Mwananyamala. Huenda sisi Muhimbili ndo tuna uchache wa watu. Naomba nitoe taarifa ya kile ambacho tulikuwa tunakifanya hapa kwamba cash tumepata shilingi 430,000. Takbir. Na alafu watu ambao hiyo ni keshi iliyo ambayo watalipa baadaye mkopo ahadi, kwa maana no mkopo kwenye vitu vya mnada ni shilingi 785,000 jumlisha na 60,000 ambayo itakuja karibia 845,000. Na ahadi ambayo haijalipwa ni shilingi 910,000. Kwa hiyo jumla ya kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tukipate ahadi pamoja na mnada na keshi ni 2,185,000. Takbir. Hayo ndiyo jamani, hiki kiwango tukikipata Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwa ajili ya kupata chakula cha sikukuu wiki ijayo. Wiki ijayo kabla ya Ijumaa, au nafikiri ni wiki ijayo, yes, ndio sikukuu ya Idi itakuwa. Kwa hiyo hayo tunayoyafanya ni kwa ajili ya kupata support kwa ajili ya kutengeneza chakula cha sikukuu ya Idi. Na imani kama tulivyowaita nyinyi waandishi na tunavyozungumza kwamba tutafanya, tutaomba tutawaita tena siku hiyo ya Idi kuanzia saa 5 mje mshiriki na sisi kwa ajili ya kuja kuona kile tulichowaambia waumini wakatoa, mkionyeshe kwamba jamani kilifanya nini, kilifanyika. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya michele, tunahitaji karibia kilo 350 za nyama, tunahitaji juisi, tunahitaji biskuti, tunahitaji vitu mbalimbali vya kuweza kukamilisha hiyo bajeti yetu ambayo haipungui karibia milioni 22. Mshanielewa jamani? Kwa hiyo tuna imani kwamba tutafanikiwa. Yeyote ambaye atakuwa na kitu chochote ambacho anataka kutukuletea anakaribishwa alete. Baada ya kusema hayo, nichukue niweze kusema kwamba baada ya kusema hayo nasema hivi: subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.